Ambiwa kama anakupenda atakupa zawadi.
Ah.
Hizo ndo kauli zinazozungumzwa mwezi huu.
Hivi mtu asipokupa zawadi kwani hakupendi?
Watoto wa kike huwa mnaamini hivyo kwamba mfano kama sikukuu ya Valentine hivi ni sikukuu eh?
Ni siku siku ya wapendanao.
Yeah, of course, ni siku ya wapendanao. Siku ya Valentine basi boyfriend wako asipokupa zawadi basi ndo atakuwa anampenda mwingine, maanake huyo mwingine ndo atakuwa amepewa zawadi.
Wewe mwanamke unafanya nini?
Eh?
Eh.
Mimi?
Yaani wewe mtu wa kike unafanya nini mpaka unasubiri zawadi?
Ndio hivyo, nyewe ndo mnaamini sana. Unajua watoto wa kike mnaamini sana kwenye caring kwamba yani kama siku kama hii ya Valentine, yani boyfriend wako anatakiwa kutoe out, muende somewhere, ufanyiwe surprise za kutosha.
Kwa nini yani unasubiri zawadi? Kwa nini zawadi sio caring bwana? Kwa nini mtu wa kike unashindwa?
Eh?
Eh.
Nyie ndo sasa hapo ndo tuulizane. Yaani mara nyingi mnaonaga kwamba sisi ndo tunatakiwa nyie tuwape zawadi, tufanye vitu vya tofauti sana kwenye siku kama hizi. Lakini kwa sisi mnaona kama hapana.
Maana ukisema kwamba labda sio watoto wa kike hawana hela sio nini, hapana. Hela tunazo, tunazo nyingi sana.
Mnazo sana, sio kidogo.
Lakini eti natoa zawadi nampa kijana. Ha, kafanya nini?
Kwani wewe unavyopewa umefanya nini?
Ah, sasa si unani appreciate. Mimi kama nakuchukulia kawaida.
Kwa hiyo kumbe nyie hamtu appreciate. That's why hamfanyi vitu kama, kwa sababu Valentine, unajua Valentine kama hii tunavyoisubiri na watu wengi wanaizungumza.
Kama nakuchukulia kawaida.
Issue za kupeana zawadi inabidi tufanye ile barter trade kama unakumbuka. Nipe nikupe. Masuala ya kusema kwamba eti oh, sisi watoto wa kike ndo tunatakiwa kuwa spoiled peke yetu, sisi watoto wa kiume wanatakiwa watukee, watujali, eti ni ku appreciate. Kwa hiyo huwezi kuni appreciate.
Tumekuwa katika hayo mazingira, nyie ndo viongozi, tunategemea nyie ndo mtu lead. Kwa hiyo kama ni kiongozi utahakikisha kwamba mfano ni kama baba kwenye familia, utahakikisha kwamba watu wako wanakuwa na furaha, wanapata mahitaji yao msingi, lakini pia kama unatoka kazini unakuja na zawadi na vitu vingine kama hivyo.
Hapana.
Kwa hiyo sisi pia tumekuwa huko. Kwa hiyo as long as wewe ni mwanaume na you have girlfriend, jaribu kuprovide. Kama unatoa kama ni siku muhimu kama hizi za Valentine, toka naye, nenda naye out na vitu vingine kama hivyo.
Sasa siku hizi.
Wachache.